Forces of greatness, nguvu ya ukuu au nguvu ya mafanikio. Kwa sababu tunapopanda, Mungu anasema kwamba ni kama punje iliyopandwa, ni ndogo sana. Haongelei mimi, haongelei jengo, haongelei, anaongelea watu au wanaoabudu mahali hapo. Ni sasa na Daudi alipopelekea watu 400, baada ya kuongeza watu 200 wenye shida, wenye dhiki, baki ni watu waliopigika. Huyu mtu aliyepigika. Huyu ama mtu aliyepigika. Unajua maana kwa dhiki. Dhiki umesikia au dhiki? Unaona dhiki? Dhiki maana yake huna uelekeo. Yaani hujui unalala wapi, hujui unaamka wapi, hujui unakunywa nini, hujui unakula nini. Yaani upo hujui, yaani hata nguo kuvaa hauna. Yaani sio nisemaje, dhiki inashona namna kutoa. Yaani saa hizi uchukuliwe hapa, unyang'anywe kila kitu, usina mia hata mia, ubakizwe na nguo yako ya kuvaa tu, afu ghafla ushangae tu umedondoshewa Washington DC, Marekani. Hata Kiingereza unakuwa hujui, huo hata barabara yote hujui. Hapo au uko nyikani, yaani huna uelekeo. Dhiki, wenye uchungu mioyoni, unajua uchungu unakausha mpaka kila kitu kinachokuzunguka. Daudi alipelekewa kile, lakini alikuwa anajua wale na wale watu walikuwa wanajua namna ya kubadilika kutoka pale kwenda ng'ambo nyingine, ili wawe watu wakuu, na wakawa watu wakuu. Amen. Amen. Haleluya. Naposema forces ni force ni nini? Jana nilikuwa na Google nasoma. Sasa tuongelee force ya kiphysics. Tunasoma physics jamani. Wale watu wa H kunani tatuhurumia. Wale watu wa PCB, PCM. Na nataka nitumie hii ya physics. Nasema in physics a force is an influence that can change the motion of an object. Is an influence that can change the motion of an object. Force, sasa force kwa Kiswahili utatafsiri nguvu. Lakini okay, ni nini sasa? Is an influence that can change the motion of an object. Kwa okay, tutumie nguvu kwamba ni nguvu. Sawa? Ni yaani okay, ni kama nguvu ambayo inakuwa ni ya ndani, ambayo inazalishwa ndani, inakuwa kama nini? Kama sasa Kiswahili kinanipotea ghafla. Kama vile ushawishi wa ndani ambao una uwezo wa kukutoa mahali pamoja kupeleka mahali pengine. That can change, can cause the motion of an object. The change can change the motion of an object. Kwamba unaweza ukawa uko hapa leo, ila kuna nguvu ambayo inakuingia ndani na inakuchukua, inakubadilishia mahali kupeleka mahali pengine. Unaweza ukawa una move kwenda direction hii, ikakugeuza kabisa, ikachange uelekeo wako na kukupa uelekeo mwingine, na ikakuongezea namna ya kwenda na kufika mahali pengine. Hiyo ndio force. Amen. Amen. Nasema hivi, a force can cause an object with mass to change its velocity. Au sema to accelerate. Hapo inakuwa changamoto kidogo, sababu tunatumia terminology zote za sayansi. Okay, tutaongea baadaye. Force can also be described. Okay, inaweza pia tafsiri kwamba ni push au pull. A force has both magnitude and direction, making it a vector quantity. Iko hivi. Okay. Iko hivi. Maana yake ni kwamba ni nguvu ambayo inaweza ikashughulika na kitu chenye uzito. Sawa? Na kinachoweza kuchukua nafasi na kinachoweza kutembea au kuhamishika. Maana kama wewe jinsi ulivyo mzima mzima una uzito. Na unaona kupima uzito wako kwenye mizani. Unaweza kuhamishika, unaweza kuchukua nafasi, maana ukikaa mahali umechukua nafasi. Hapa ni maana kwamba hiki chumba kikika tu kadhaa. Zaidi hapo hawaingii. Gari zikabeba baada ya watu watano, zaidi hapo hawabeba, imechukua nafasi.
Kwa inakuwa na uwezo wa kukuhamisha na kupeleka mahali pengine, kukupa mwendo, kukuchukua, kukufanya utembee usonge mbele. Amina. Amina. Kwa tunapoongelea forces of greatness, nguvu ya ukuu, jua kabisa kwamba ni ile, kuna kitu ambacho ni ile hamasa au ushawishi wa ndani ambao unakusukuma hata kama hutaki, unakusukuma kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, unakusukuma kubadilisha status yako ya kimaisha, hali yako ya kimaisha sasa inakuzunguka, inakubadilisha na kupeleka ngazi nyingine. Amina. Amen. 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 Sasa naanza kwenda spidi kidogo, sababu kuna kama force tatu natamani, zipo nyingi kama 12, lakini angalau, sababu sijui kama Mungu atatupa tena neema ya kuzigusia, angalau basi hizi tatu zipate. Mojawapo Elia aligusia kidogo, the force of followership, nguvu ya ufuasi. Nguvu ya ufuasi. Unajua siku moja nilikuwa namsikiza Myles Munroe, Dr. Myles Munroe, marehemu saizi. Aliongea, yule nilikuwa nampenda sababu historia yake ni mtu ambaye alifanikiwa ndani ya jeshi, kwa sababu unajua kuna watu wanaamini kwamba ili ufanikiwe lazima uachiwe urithi wa mafanikio ya kimaisha na wazazi wako. Sio kweli. Unaweza ukafanikiwa ndani ya kizazi kimoja cha wewe mwenyewe na ukafika mbali sana. Ni mtu ambaye kwenye umaskini, hapa hamna maskini kama yeye. Alikuwa kwenye umaskini kupitiliza. Watoto 11 waliokuwa na chumba kimoja cha watoto wakiwa wanalala kwenye mkeka mmoja na blanketi moja, wote sio wanaume saba. Waliokuwa wamepigika kupita maelezo. Na baba yao ni mchungaji. Ile kwamba ni mtumishi wa Mungu haimaanishi kwamba ndio umefanikiwa. Kuna kanuni ambazo lazima uzijue. Walikuwa ni watoto wa mchungaji lakini wamepiga kupita maelezo. Akana mwanzo babake kwa sisi maskini kupita maelezo na Biblia isemi hivyo. Kwa kuna forces ambazo unazijua. So nilikuwa namsikiliza, hakuwa anafundisha kitu, hakuwa anafundisha vitu vingine kuhusu ndoa. Afa akauliza kitu kana nini? Akaongea kitu kimoja akasema kwenye maisha yake kuna watu watatu ambao amewapa nafasi ya kuongoza maisha yake. Akasema amewapa uhuru wa kujua kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Akasema hawa watu wakimwambia hata kama ana safari akamwambia usiende safari, anaacha. Hawa watu hata kama na program fulani, kama akimwambia usifanye hiyo program, hata kama inamlipa kiasi gani, ataacha. Anasema hawa watu wana nafasi ya kwamba wanaweza kumpigia simu mke wangu anytime au mtoto yote yule, wakamuuliza baba yenu leo amefanya nini nyumbani, kuna kitu gani kimetokea, amebehave vipi, na chochote kile watakachosema ni final. Hawezi kupinga, kile kinamuumiza au kimuumizi, hawezi kupinga. Anasema amewapa hiyo fursa, amewapa hiyo nafasi. Na akaongea pia akasema wana uwezo hata wa kuingia kwenye email zake, kwenye mitandao yake na kuangalia kitu chochote ambacho ameweka, na wakamuonya na kumkanya kwa namna yote ambayo wanajisikia, na hana uwezo. Wanasema hawana, wale wakiongea ni mwisho, hawezi kupinga, hawezi kukataa, chochote wanachosema ni final. Nikafuatia nikajua kwamba kumbe kuna namna ambavyo ili uwe mkuu lazima ujisubmit kwa mtu fulani. Amen. Amen. Lazima uwe mfuasi. Lazima uwe mfuasi. Haleluya. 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 Kuna mtu mmoja anaitwa Bishop David Abioye. Ni assistant pastor, assistant bishop wa Dr. David Oyedepo. Alimuona Oyedepo akiwa hizi issues za kwenda kuhubiri mashuleni chuo. Abioye akamuona. Alimuona akasema huyu, akasema akampenda sababu aliona ana passion ya Mungu ndani yake. Akaenda akamwomba akasema mimi naomba nijisubmit kwako niwe mfuasi wako. Oyedepo akasema sawa. Kwa Oyedepo akaanza kummentor Abioye kabla hata Oyedepo hajaanza huduma. Walipoanza huduma Oyedepo, Abioye akaenda akawa chini yake. Na tangu hapo akasema mimi nimeitwa kuwa chini yako. Na akaenda naye akasema mpango wake Abioye mpaka juzi anasema mpaka leo anasema mpango wake haikuwa kuwa mchungaji, haikuwa kuwa bishop. Yeye lengo lake ni awe chini ya Oyedepo. Lakini leo hii chochote ambacho Oyedepo anacho naye nacho. Ana kanisa kubwa kama Oyedepo alionalo. Oyedepo alipojenga chuo kikuu cha kwanza Covenant University, Abioye naye akaenda akajenga kama Landmark University. Oyedepo alikwenda akajenga kanisa kubwa lile, na Abioye akaenda akajenga. Huyu yuko Lagos, huyu yuko Abuja.
Lakini anavyo-operate hawezi kutofautisha. Na ana neema ambayo Mungu ameachilia kubwa kuliko hata baba yake wa kiroho Oyedepo. Kiasi ambacho akihubiri DVD za kwake zinaisha kwanza kabla ya za Oyedepo zijanunuliwa. Zinaposha za kwake ndio za Oyedepo zinachukuliwa. Hiyo ni nguvu ya ufuasi. Hiyo ni nguvu ya ufuasi. Amen. Okay, mimi naongea kwenye area ya kwangu. Area nyingine yote ndio kujieleza kwako unajua. Lakini naongea kwenye area, nafuatia kwanza mambo ya upande wa kwangu. Siku moja nilikuwa na Abatenjo baada ya TB Joshua kufariki. Akaongea siri nyingi ambazo alikuwa hajui kuzisema. Na sema kuna mahali alifika akawa na struggle, hawezi kutongoza. Na ni prophet mkubwa na ana nguvu ya Mungu. Lakini akasema siku ya siku akaamua kwenda kwa TB Joshua. Ndipo breakthrough yake ilipokuwa. Na ile Miracle TV ya kwake anasema TB Joshua ndio aliyempa guidance, akamwambia sasa kijana, sasa hizi unataka ufanye 1 2 3. Na akasema kwamba akampa pesa ya kuanzisha kila kitu. Na akasema kwamba kodi ya miezi mitatu ya kwanza ya ile TV alilipia TB Joshua. Na process zote na gharama zote za kuanzisha alitoka kwa TB Joshua. Na mpaka leo yuko pale alipo. Ni ile neema TB Joshua. So siku moja nilikuwa namsikiliza yeye mwenyewe Prophet Abatenjo anasema alipofika mahali akawa anatamani kupata ile neema ya neno la Mungu. Sikiliza, unaweza kuwa nabii lakini kufundisha ukawa nje. Ile neema ya ufunuo na kupata neno la neno. Sikiliza, alikuwa na miujiza lakini neno hakuwa nalo. Alikuwa anafanya miujiza mikubwa mno, anatabiri kama hana akili nzuri, lakini neno hana. Akahitaji neema ya kupata neno. Ilibidi aende ajisubmit kwa Pastor Chris. Akaenda pale akamwambia Pastor Chris akamuuliza swali, sema nikufanyie nini? Akaambia sitaki chochote kile zaidi ya kuwa chini yako. Pastor Chris akamwombea, anasema alipomwombea tangu siku ile namna anavyoona neno, akisoma neno anapata mafunuo na kwa namna ambavyo ni ajabu, na mpaka yeye jamaa ukimsikiliza unasema huyu jamaa anakaa na Mungu bega kwa bega sana, yani ndio Mungu anaongea au ni nani? Ni kwa sababu ya ile nguvu ya ufuasi. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukimwona mtu yote ambaye ni mkuu, angalia ametokea wapi. Okay, ukifuatilia watu ambao wanatikisa dunia, tuseme ambao kwa juu saizi, naongea kwenye area za kwangu, kwenye ulimwengu huu wa kiroho, kwenye kazi hii ya Mungu, angalia wote wako mahali. Sawa? Mtu mwenye kanisa kubwa la kwanza kuliko wote duniani saizi, Dr. Paul Dechi, yuko chini ya Oyedepo. Alikaa pale na akatumika mwanzo mwisho mpaka saizi yuko hapo alipo. Amen. Okay, naweza kaongea mifano mingi, lakini turudi. Followership ni nini? Ila tuambie. To follow ni kufuata. The ability and the willingness to follow a leader. Ni ule utayari na uwezo, si tu tayari na uwezo. Maana umekubali na kuachilia ule uwezo wa kuwa mfuasi wa kumfuata mtu fulani. Amen. Amen. Ufuasi ndio ngazi ya kupandia kwenda kwenye ukuu. Biblia inatuambia pale watu wale 400 na wale 200 wakasema kwamba wakaamua kumfuata Daudi. Wakaamua kumfuata na Biblia inasema wakamfanya. Sio yeye aliyofanya. Hakuna mtu ambaye atakufanya kuwa mfuasi wake, wewe unajifanya. Anasema wakamfanya kuwa kiongozi wao. Wakamfanya kuwa kiongozi wao, kuwa jemedari wao. Maana walimweka mbele wakasema unachotufundisha tunataka, unachotuongoza tunafanya. Followership is the ladder to greatness. Ndiyo ngazi ya kupandia kwenda kwenye ukuu. Followership ndiyo dawa ya kuponya msoto. The cure for hardship is followership. Ndiyo dawa ya kuponya msoto. Ndio maana ukiangalia wale watu walikuwa wanasota kweli kweli, lakini walipojisubmit chini ya Daudi, ule msoto wao ukaondoka. Kwani kwa sababu wali pay attention kwenye ile nini? Kwenye ile kanuni ya followership. Sasa angalia, ufuasi sio uwezo, haihusiani na uwezo peke yake. Ufuasi inahusiana na uwepo. It's not about your ability but your availability. Amen. Amen. Not about your ability but your availability. Ukiwa na uwezo lakini hauko available, haimati kwa Mungu. Ndio Biblia inasema Biblia inasema kwenye Korinto kwamba Mungu anatumia venye nguvu, vinyonge kuviaibisha venye nguvu.
Anatumia vilivyodharaulika ambavyo havina uwezo, havina nguvu, ile anaviwezesha. Madam tu viko available, wako tayari, wanapatikana kwa Mungu ili Mungu atumie. Ufuasi sio uwezo wako, ila ni uwepo wako kwa yule ambaye umeamua kumfuata. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza utashangaa. Ukisoma sura ya 18, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, utaona na ile habari Elia ameenda na wale manabii wa Baali 400 wako kwenye mlima kule. Wanatoa sadaka kwamba ili mvua inyeshe. Baada ya kuwachinja wale watu wa nabii 400, na akapanda mlimani akatoa sadaka na akaanza kuomba ili mvua inyeshe. Biblia inasema Elia alikuwa na mfanyakazi mwingine ambaye Biblia haitaji hata jina, ambaye alimtuma akasema kaangalie kama kuna mvua. Akaenda akasema mara kwanza hamna mvua, mara pili, mara tatu, mara nne, mpaka mara saba. Akasema akamwambia kuna wingu dogo kama mkono wa mtu. Elia alikuwa na mtu na mfanyakazi. Lakini baada ya pale, wakati anakimbizwa na Rahabu na mfalme Ahabu pamoja na mke wake Yezebeli, alipokuwa anakimbia, mfanyakazi wake alibaki mjini, alikataa kwenda naye, hakuwa available kwake, japo alikuwa na uwezo wa kutumika. Akabaki mjini akisema kwamba Elia akimbie peke yake, kisanga kitakapoisha then atarudi. Pale pale ndipo alipopotezea ukuu wake. Sababu wakati Elia amekimbia huko ndiko Mungu alipomsemesha akamwambia, nenda sehemu fulani utamkuta mtu mmoja anaitwa Elisha, ukampake mafuta kuwa nabii mahali pako. Kwa yule mtumishi alipoteza nafasi pale kwenye kupoteza availability yake kwa Elia, akapoteza na ukuu wake. Kwa the moment unapoteza availability yako kwa mtu ambaye umeamua kumfuata, kwa kiongozi wako, iwe ni nyumbani kwenu, iwe ni kazini kwenu, iwe ni kazini, mahali popote ambapo pale ambapo kuna kiongozi amewekwa, ni kiongozi wako. Ukipoteza availability yako kwake, umepoteza na ukuu wako. Hawa watu ndio maana kipindi Daudi anazunguka kama swara anayewindwa na simba wakati wa Sauli anamkimbiza Daudi, akienda pangoni wako naye, akikimbia huku wako naye, akienda nyikani wako naye. Hawakupoteza uwepo wao kwa Daudi, ndio maana wakapata ukuu wao. Sio kama unanipata? Sio kama unanipata? Sasa angalia, ukisoma Samueli nani? Wafalme wa Pili, wakati Elia anataka kutwaliwa, Elisha akamganda. Akasema ondoka Gilgali, akasema baki hapa Gilgali kwa maana Mungu amenituma niende Betheli. Elia alikataa pale, Elisha alikataa akasema sikuachi. Akasema kama Mungu aishivyo na roho yako ishivyo, nitaenda na wewe, sibaki. Elisha akafuatana naye mpaka Betheli. Amefika Betheli, kuna chuo cha manabii kilikuwepo pale. Na manabii alikuwa akamwambia Elisha, unajua leo kwamba bwana wako atatwaliwa? Akamwambia ninafahamu, nyamazeni. Kwa wakati wao wanafurahia, wanaona saa nyingine wanaona kama vile kimbelembele anajipeleka peleka. Wewe tulia, leo jamaa anaondoka. Akamwambia mimi najua ninachokifanya, kaeni kimya. Ndipo Biblia inasema akamwambia ninajua, nyamazeni. Elia akamwambia Elisha, Bwana amenituma niende Yordan, baki hapa Betheli. Akamwambia kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sibaki, tunaenda pamoja. Wakatoka pale wakaenda Yordan. Wafika Yordan, Elisha pale akapiga maji Yordan ukapasuka, akapita. Kwanza kipindi anaenda ndipo Elia alipomwambia Elisha, akamwambia omba neno lolote utakalotaka nikufanyie. Sasa angalia, hajasema muombe Mungu, anasema omba neno lolote utakalotaka nikufanyie, mimi nikufanyie, sio Mungu. Elia alimwambia omba neno lolote utakalotaka nikufanyie. Elisha akamwambia ninaomba maradufu ya roho yako. Maradufu, double portion of your spirit. Maradufu ya roho yako. Elia akamwambia Elisha, umeomba jambo gumu sana, lakini ukiniona wakati ninatwaliwa, ukiniona wakati ninatwaliwa, ukiniona utapata, la usiponiona hautapata. Elisha akawa yuko so much focused na ile process ya Elia kuondoka, kiasi ambacho gari moto ulipotokea na gari na farasi wa moto na upepo wa kisulisuli ulipotokea ukamnyakua Elia, ili Elisha kumwonyesha Elia kwamba nimejua, akapiga kelele, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli, akapanda farasi wake. Elia aliposikia ile sauti akajua jamaa ameniona. Biblia inasemaje? Akavua vazi lake akalimtupia Elisha. Pale pale ile spirit iliyokuwa ndani ya Elia ikaingia ndani ya Elisha mara double, mara mbili zaidi. Wakati anarudi akapiga maji kama Elia alivyofanya. Biblia inasemaje? Wale wana wa manabii walikuwa kwa mbali.
Wanamwangalia kitakachotokea kipindi anaachwa ili akirudi wamcheke. Maka nimwambia bana, jamaa anaondoshwa, wewe unafuatafuatana naye. Akamwambia tena najua anachokifanya. Walivyorudi, alivyoonekana pale, wale watu wakakimbia. Biblia inasemaje? Hapo Biblia inasemaje? Wale wana manabii wakasema hakika roho ya Elia inakaa juu ya Elisha. Biblia inasemaje? Wakakimbia wakaenda wakainama wakamsujudia. Kwa sababu waliona ile authority, yale mamlaka na ile spirit iliyokuwa juu ya Elia imehama ikaenda kwa Elisha. Wakatambua kwamba sasa Elia anatenda kazi ndani ya Elisha. Wakaenda wakajisubmit chini ya mtu aliyekuwa ni follower, aliye observe kanuni ya followership. Sikiliza, ufuasi una maumivu ambayo yanakupeleka kwenye raha. Ufuasi una maumivu ambayo yanakupeleka kwenye raha. Wakati Mungu anaanza kunisemesha mambo ya huduma zamani enzi hizo, sijui naanzia pale naishia wapi. Siku moja niko nyumbani nafanya tu maombi, Mungu akanipa maono, nikamwona mtu mmoja ambao tunahusiana naye, tunafanya naye huduma, na wakati huo sijawahi kumuona, simjui, sijui chochote kile. Na siku moja tena akanipa kuona, tuko kwenye kanisa kubwa, mimi ndio nilikuwa ninaongoza, kubwa, limejaa watu, kubwa, watu wengi. Alafu akaja kama vile kututembelea, kutusalimia, kuangalia tunaendaje, na tukafanya naye pale huduma. Nilivyoamka kipindi mke wangu ni wa chumba, nikampigia simu nikamuelezea jinsi yule mtu alivyo na kila kitu na kila kitu nilivyomuona. Akaambia huyo ni pastor fulani. Nilikuwa nimeshamsikia lakini sijawahi kuona hata picha yake. Anasema huyo anaitwa Pastor Peter Makongoro. Jinsi ulivyomuelezea hivyo hivyo na namna anavyofundisha ndivyo alivyo. Nikasema nitakuja kumuona. Siku ya kwanza nimekuja, walikuwa pale Makonde. Nimeenda kwenye pale nasali saizi kuna pale ni Primrose Hall, ni hall, ni kumbi wa sherehe. Kwenda pale anafundisha hii. Somo lake la kwanza nakumbuka sio nimeenda pale ilikuwa ni Holy Communion, meza ya Bwana. Akafundisha juu ya damu ya Yesu. Alifundisha tu vile nikamsikia nikamuuliza mke wangu, huyu jamaa mchungaji wenu anamjua Oyedepo? Anasema huyu ni mfuasi wa Oyedepo. Nikamwambia hapa hapa nimefika mahali sahihi. Sababu alipofundisha tu nikajua hii ni namba nyingine. Na kuanzia pale nikaenda nikajisubmit kwake. Kama fuzi sijaja na kuna nurse moja mke wangu alikuwa ameenda kumsalimia. Nikapiga simu akaniambia bado niko kwa pastor. Akaniambia nipe simu pastor, akaniambia nipe simu niongee naye. Nikaongea naye tu salamu na kawaida na kitu. Sasa sijui Mungu alimsababisha kitu gani. Baada hapo akamwambia mke wangu kila kitu kimekamilika, mambo yameisha. Na of course sasa kuna mtu akamwambia kuhusu mimi. Na kuanzia pale nikaja nikakaa chini yake. Mwaka 2006.
Alisema I feel being connected to me.
Ya. Kwamba alimwambia kati mambo alimwambia moja ni kwamba alimwambia kwamba anasikia au anahisi anaona kuunganishwa na mimi. Baada ya hajawahi kuniona, sijawahi kuongea naye zaidi ya salamu siku hiyo, siku ya kwanza kuongea naye kwenye simu. Sasa ndipo 2006, 2016 ndipo nilipata kazi. Nimekaa pale chini yake miaka mitano. Miaka mitano niko chini yake. Miaka mitano nilikuwa na mke, nilikuwa na watoto, nilikuwa na familia. Miaka mitano nimekaa chini yake. Miaka mitano. No wonder mimi sishangae kwa namna ambavyo tustruggle. Kila aliyefika mbali amesimama kwenye mabega ya mtu. Miaka mitano haikuwa mepesi. Kuna kipindi alikuwa ananiwasha kweli kweli. Kuna siku moja nirudi nikamwambia wife, na hisi sirudi tena, nataka niviache. Sirudi tena kwake. Aliniwasha kweli kweli, yani nilipokea. Alafu kwa vitu ambavyo sasa mimi naona nimefanya sahihi na nimefanya kwa ajili ya huduma ile, lakini sasa ni aliniwasha kweli kweli yani. Akaja akanimaliza kabisa nguvu. Ndio nikamwambia wife, na hisi nimefika mwisho. Sasa nakata shauri kuendelea na mambo ya kwangu. Tukatujadiliana, akaniambia wewe endelea tu, endelea. Nikarudi. Nikaendelea kukomaa. Siku siku alinimani mpaka akaniambia ukirudia tena nitakufukuza. Baada ya siku nimeajiriwa, kumbuka. Na siku naenda akaniambia sasa kwamba bana hapa hamna mshahara. Hatuna hela. Nikamwambia hamna shida. Akaniambia kesho ukirudia kitu kama ninakufukuza. Alikuwa amenyoka hivi, lakini angalia, usipokubali kusubmit chini ya mtu ni mpaka kwanza akuondolee. Mungu anatumia wale watu kukuondolea magamba ambayo unayo. Ndio maana huwezi kupiga samaki bila kukongoa magamba bana. Lazima kwanza ukongoe magamba ili upige samaki ule. Ukipiga na magamba hauwezi kula. Sawa? Sikiliza. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Frank Edward.
Frank Edward alikuwa na dada mmoja anaitwa Sinach. Sinach ni mwimbaji ambaye ukiingia tu kwenye mitandao, mwimbaji wa kwanza duniani namba 1 utamkuta. Nyimbo zake utakuta ni tangu enzi mimi kumfahamu zina lead kidunia. Wakati huo bado Sinach ana struggle, hajajulikana, hana nyimbo zinazomtoa, yaani yupo bado, yupo. Enzi nakumbuka kwenye stories zao wanasema alikuwa na gari kunyosha mpaka gonge gonge. Yaani Sinach kichwa Sinach amepigika. Akamkuta kijana mmoja anaitwa Frank Edward. Kipindi Frank Edward alikuwa ana shida na mamake, wamepigika kimaisha, wanauza sijui vitu gani barabarani huko, wanarudi usiku kulala, usiku asubuhi, usiku wanaenda na Sinach kwenye studio, studio hii, studio hii. Hiyo ndogo, hiyo ndogo, hiyo ndogo kazi yake ni kupiga kinanda, alikuwa anampigia kinanda Sinach, Sinach anaimba. Sinach bado anajinoa. Labda hujui Sinach nani. Aimba nyimbo kadhaa. Moja ile inasema Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise giver, light in the darkness. Huyo. Au wimbo I know who I am. Ana nyimbo nyingi. Wakati bado amepigika na yule amepigika. Sasa Frank Edward anasema leo hii anasema kwamba namshukuru Mungu kunikutanisha na Sinach. Kwa sababu Sinach alikuwa anamuwasha kweli kweli. Dogo anaenda kupiga kinanda amechoka sababu ya kazi ambazo ameshinda kupigana na kupambana na mama yake mtaani sababu maisha magumu. Akirudi studio kupiga kinanda, anapiga kinanda anasinzia. Sinach ana mind kweli kweli. Anamfokeni ule ukali ukali kweli. Kiasi ambacho unafikiria unataka kupigwa vibao. Ila pona pona yake akuondoka, akakubali. Anamaindiwa yumo tu, akitukanwa yumo tu, akifokewa yumo tu. Leo hii huwezi kumpimia. Ni dogo hata miaka 30 hajafika. Ana 29 sasa hivi. Ni dogo mdogo sana. Lakini mahali alipo hawezi kumpata. Sasa ni mwimbaji mkubwa ambaye nyimbo zake zina hiti duniani. Ana studio ya kwake. Sikiliza, Elia amesema pale kwamba fellowship, ufuasi unafungua milango ambayo maombi, sadaka na kufunga havifungui. Kuna milango ambayo inafunguliwa kwa ufuasi, sio kwa sadaka. Wala sikia, na milango ya ufuasi ni mikubwa ambayo sadaka haina uwezo wa kufungua. Sikiza, tangu tunaanza huduma hatujawahi kuandika mahali message kwamba tunaomba msaada wa hela yoyote, hatujawahi. Hatujawahi kusema kwamba tumepokea kitu tusaidie. Kila anayetoa ametoa kwa kupenda kwake mwenyewe, hatujamfuata mtu. Tunaelewana? Tunaelewana? Siku moja Frank Edward akaenda akapigiwa simu, akaitwa na mtu, akaenda akakabidhiwa nyumba. Nikisema nyumba sio gorofa, ni gorofa ngapi? Gorofa 4, nyumba gorofa 4, uwanja mkubwa for free. Hakupata senti, for free. Siku nyingine kwa wale walifuata nyimbo za dini, kuna mwimbaji mmoja anaitwa Don Moen. Ni mwimbaji mkongwe wa kimataifa, ni mzee mtu mzima. Alienda akamuomba kijana, nataka tuimbe pamoja. Akaitwa hiyo dogo, ukiangalia ni neema. Sikiliza. Kwa mtu mmoja, kuna mtu mmoja anaitwa Nathan Bassey. Ni mwimbaji sasa, okay, si labda kama mwafuatiliaji. Yule mmoja, yule jamaa siku moja kwenye ndege akakutana na mchungaji mmoja anaitwa Apostle Johnson Suleman. Apostle Johnson Suleman alipomuona, kwa sababu ni mwimbaji mkubwa, akamwambia, naomba uje kanisani kwangu tuimbe moja mbili na tatu hivi na hivi na hivi. Akamwambia siwezi kuja. Kwa nini? Akasema baba yangu wa kiroho ana crusade, analikwa mahali kuhubiri kwenye mikutano. Kwa nataka niende, naenda naye. Akaambia alivyoalikwa na wewe umeitwa? Akasema mimi sijaitwa. Baba kwa kiroho mwenyewe akakwambia uende, akasema hajaniambia. Sasa mbona unaenda? Akasema lazima niende, nimeamua kujisubmit kwake. Johnson akasemaje? Akasema nikaamua kumtest. Akasema okay, nikampa offer, akasema sasa mimi kwa sababu hajakuita, njoo kwangu kanisani tufanye huduma kwa siku tu kadhaa, sababu na mimi mwenyewe nina seminar, nitakulipa kiasi kadhaa cha akapromise pesa ndefu sana. Nathaniel akasema akakataa kata, akasema siko tayari, hata ungenipa kiasi gani cha pesa, hata ungenipa ahadi gani, siko tayari, kwa sababu ya kazi ambayo babangu kila anaenda kufanya, sababu nimeamua kujisubmit kwake. Mahali popote alipo, nimeshaamua kwamba na mimi nitakuwepo. Akiniita sawa, asiponiita sawa, lakini nitakuwepo. Ili akiniita niimbe nitaimba, asiponiita basi. Lakini wala asinisumbue, nitakuwepo. Sasa angalia leo hii, yule jamaa alipo Nathan, fuata maisha yake. Akitoa wimbo mmoja leo ushajulikana dunia nzima.
Followership. Sasa angalia, ufuasi hauanzii Yordan. Yordan ni mahali, baada ya kufika Yordan ni mahali ambapo nguvu zilimshukia Elisha akapata maradufu ya Elia. Ufuasi unaanzia Gilgali, mahali pa kupigika, mahali pa kuumia, mahali pa kuchoka, mahali pa kuhangaika. Amen. Amen. Unanielewa? Unanielewa? Dawa ya msoto ni ufuasi. Sikiliza, ufuasi unavunja minyororo ambayo vitu vingine havivunji. Ufuasi unafungua milango ambayo vitu vingine havifungui. Unaweza ukaomba, unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukafunga, lakini kama sio ufuasi, kuna vitu haviwezi vikafunguka. Ufuasi unakufanya upige hatua bila kusweti. Kwa sababu sikiza, kuna cover ambayo kuna kifuniko kinachokuwa juu yako ambacho kile inakuwa ni utambulisho. Kwamba ukikanyaga mahali katika ulimwengu wa roho kinakutambulisha wewe kwanza na mahali kile kilichokufunika kabla yako. Sikiza, ufuasi hauangalii age. Ndio maana Yesu alikuwa ni mdogo kwa Petro, lakini Petro alikuwa ni mfuasi wa Yesu. Sio kama unanielewa. Petro alikuwa ni mdogo kwa Yesu, nani ni mkubwa kwa Yesu? Yesu anaanza huduma na miaka 30, Petro alishaoa na kuoa na watoto. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya kwanza sura ya pili ile, Biblia inasema Yesu alienda nyumbani kwa Petro, akamkuta mama mkwe wa Petro anaumwa. Yesu akamwambia, akamshika mkono, akamuinua, akainuka akaenda akawatumikia. Petro alikuwa na mke na ameoa, alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko Yesu, lakini yeye alikuwa ni mfuasi. Petro mahali leo alipo asingekubali kuwa mfuasi. Mfuasi ni yule ambaye wakati wengine wote wanakukimbia, yeye anasema mimi nitakufa na wewe hata kama sielewi. Usoma Yohana sura ya 6. Wakati Yesu anaongea habari za mwili wangu na damu yangu, damu yangu na damu yangu, Yesu wote walimwacha wakaondoka. Yesu akauliza, na nyinyi mnataka kwenda? Petro akasema twende wapi Bwana? Kwako ndio kuna maneno ya uzima. Alisema Bwana, hata kama tuelewi, hata kama ni nyama yako kubwa sisi tutakula tu, hamna shida. Madam tumeamua kufuata, hata kama ni nyama kweli kweli, sisi tutakula. Petro alikuwa tayari kwa chochote kile. Petro alikuwa tayari kufa kwa Yesu, japo tu uoga ulimwingia, lakini alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Anasema Bwana, sitakukana hata kama nikutoa uhai wangu mimi nitautoa. He was a follower. Ni force ya ukuu. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Tunaelewana? Wewe unadhani kwa nini kitu gani kilichowageuza wale watu 600 walikuwa wamechoka mbaya wakawa watu wakuu? Remember, kumbuka kwamba it's not about your ability but your availability. Ni vitu ambavyo Mungu anavichunguza na kuviangalia kwanza kwenye kila eneo ufanikiwe. Hizo ndio siri za watu waliofanikiwa hata huko duniani. Namshukuru Mungu, huwa mimi ni mpenzi wa kusoma soma vitabu. Kuna kipindi nikaamua kusoma vitabu vya watu waliofanikiwa kidunia kabisa, kidunia kabisa, ama tajiri wakubwa. Nikagundua kwamba hata wao wana ufuasi ambao sio wa kitoto. Hata hao ambao wanafanikiwa kwenye siasa, kuna watu ambao ni wao wanawafuata. Hawezi kusimama peke yako. Ufuasi unakupa platform ya kusimamia. Ufuasi unakuwekea kinga, ni ngao kwamba kuna battles, kuna vitu ambavyo vikija kwako havitenda wewe, vinakutana na yule ambaye amekukingia kifua. Ngoja nihame kwanza hapo. Nenda kwenye force nyingine, kwenye nguvu nyingine ya pili. Nguvu ya usiseme pole, nguvu ya upole. Nguvu ya upole. Nguvu ya upole. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, ila wafuasi walikuwa wachache, 12. Amen. Paulo alikuwa na watu wengi, wanafunzi wengi, na anazisha makanisa mengi, ila wafuasi walikuwa wachache, wakina Timotheo, kina Barnaba na wakuta mmoja na watu wengine. Nguvu ya ufuasi. Okay, sasa nguvu ya upole. The force of meekness.
Anataka kujidai kwa chochote, haikuzuii kujidai, ila jidai katika Kristo. Kama unataka kujivuna kwa chochote, jivune katika Kristo. Ukijivuna kwa nguvu zako mwenyewe, ukijivuna kwa uwezo wako mwenyewe, inatoka kuwa kwenye upole inaenda kuwa kwenye kiburi, pride. Sasa pride ni zaidi ya kiburi, sio kiburi. Kiburi si majivuno au nini? Kiswahili hivyo hivyo, tuende kwenye hivyo hivyo. Tuende kwenye hivyo hivyo. Kwa nini? Sababu Biblia inasema hivi, Mungu huwapinga wenye kiburi ila huwakweza wanyenyekevu. God gives grace to the humble but he resists the proud. Nisome Mathayo sura ya 5 mstari wa 5. Ni injili ya kwanza Yesu kuifanya baada ya kuanza kazi akiwa mlimani. Mathayo sura ya 5 mstari wa 5. Mathayo 5 sura ya 5. 5 5.
Soma. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Sasa angalia, heri wenye upole. Maana nini? Yaani neno heri maana amebarikiwa mtu ambaye ni mpole. Baraka ni kwambia ni nguvu ya kufanikisha. Kwa maana ni mtu ambaye ni mpole, kuna nguvu za Mungu zinaachiliwa ndani yake kwa ajili ya kufanikisha kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yake. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Blessed, amebarikiwa yule mtu ambaye ni mpole, kwa maana atairithi nchi. Maana nini? Inaachiliwa nguvu ndani yake kwa mtu ambaye ni mpole, nguvu ya kumwezesha kuirithi nchi. Kurithi nchi maana kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali ya kimaisha, sasa ya kimwili, ya maisha ya mwilini. Sio maisha ya rohoni, maisha ya mwilini. Yule ambaye ni mpole. Kwa hiyo, kwa sababu wapole ndio wanaorithi nchi. Kwa hiyo kama sio mpole hawezi kurithi nchi. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo mtu ambaye sio mpole hawezi kufulfill mission yake hapa duniani. Sababu tuko kwenye nchi, hatuko mbinguni sasa hivi. Sasa tuko duniani, hatuko mbinguni bado. Kwa chochote, mission yote ile, program yote ile, malengo yote ile, hatima yako hapa duniani, mipango yako ili itimizwe, lazima kwanza uwe na ni upole. Sasa upole sio upole wa mwilini. Kwamba kupigwa na kushoto na geuza na kulia. Upigwa na kushoto wewe tandika na kulia. Upole tunaoongelea sio upole wa mwilini, kutembea kama kondoo. Mimi ni mpole. Mimi ni mpole. Ukinyimwa haki yako, sawa tu, mimi ni mpole. No, no, no. Hatuongee upole huo. Sawa? Ndio maana nimesema Yesu ni kondoo, lakini pia ni simba. Unachagua ukae upande gani? Unakaa upande wa kondoo au unakaa upande wa simba? Unakuwa simba kwa jinsi ya mwili, lakini kondoo kwa jinsi ya rohoni. Sawa? Unakuwa na tabia zote za simba kwa jinsi ya mwili, lakini unakuwa kondoo kwa jinsi ya rohoni. Amina. Kwa hiyo hauwezi ukamiliki chochote, ukafanikisha chochote, ukapiga hatua kwa kiwango ambacho Mungu alikusudia upige duniani kama hauna upole ndani yako. Kwa sababu wapole ndio watakaoirithi nchi. Sawa? Kwa hiyo upole ni lazima kama umetegemea kumiliki na kuingia kwenye urithi wako, kuingia kwenye hatima yako, upole ni lazima. Sawa? Sawa? Upole ni nini? Au meekness ni unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo ndio tunaita upole. Sawa? Sio unyenyekevu wa machoni. Kuna mtu unaweza kumuona kwa jinsi ya nje ni mpole kupita kondoo, lakini ndani yake amejaa kiburi. Ukimsemesha anaweza asikujibu, lakini ndani yake amesema una vipi? Kichwa kama boga la masika tu. Anasema ndani ya moyo wake, una kichwa kama boga la masika. Angalia kwanza macho yake kama ngumi ya mwizi. Anasema ndani ya moyo wake. Sawa? Anasema ndani ya moyo wake. Unaongea kama mpole, lakini ndani yake anasema hii nalo halina maana. Angalia mikono, makucha kama mchimba kaburi. Anaangalia ndani yake, ila huko nje yuko kimya, yuko kimya. Tunaangalia upole wa moyo, sio upole wa jinsi ya mwili. Amina. Amina. Amen. Haleluya. Nisomee kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 3. Hesabu 12 mstari wa 3. Hesabu 12:3.
Hesabu 12:3.
12:3.
Basi usome.
Tasoma. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote walikuwa juu ya uso wa nchi. Nisomee na mstari wa 8.
Biblia inasema, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Unaona? Kwanza anasema hapakuwa na mtu mpole kama Musa usoni pa nchi yote. Na kwa sababu ya upole wake ukampelekea Biblia inasemaje? Mungu akasema kwamba huyo Musa nitasema naye uso kwa uso, macho kwa macho, mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Kwa hiyo upole wa moyo unampelekea mtu kupata ufunuo wa Mungu ambao utabadilisha maisha yake. Unakuwa kwenye level ya kupata revelation ambayo inakuja kufanya revolution kwenye maisha yako. Ili maisha yako yageuzwe, lazima kwanza upate ufunuo binafsi wa kimungu ambao unaweza kufanya mageuzi na mapinduzi ya mambo ya kwenye maisha yako. Lakini ili uyapate ni mpaka kwanza upole uwepo, kwa sababu ule upole ulimpelekea Mungu kuongea na Musa uso kwa uso. Anasema kwamba nitasema naye ana kwa ana, nitamwambia mambo yangu mimi mwenyewe, nitamwambia mambo yangu mwenyewe na umbo langu ataliona. Halafu upole unamweka Mungu kwenye nafasi ya kupigana upande wako. Hapa Mungu alikuwa anaongea juu ya Miriam na Haruni walipomnyoshea Musa kidole, walikuwa wanamdhihaki na kumpinga na kuongea mambo fulani fulani mabaya juu ya mke wake, sababu hakuoa Mwisraeli, alioa Midian kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Waanza kumpinga na kuongea mambo mengine. Mungu akasema nyinyi hamkuogopa hata kumnyoshea kidole Musa. Kwa sababu Mungu aliingia kupigana upande wake. Kwa hiyo upole unamvuta Mungu kuingia na kupigana upande wake, sababu Mungu hapiganii watu wenye viburi, hapiganii watu wakaidi, hapiganii watu wakorofi, hapiganii watu wasioambilika. Unamwambia mtu kitu anakujaji vingine. Unamwambia mtu kitu anakuwekea kinyongo ndani ya moyo wake. Ukimwambia mtu maelezo hafati, anakudharau. Ile dharau inamweka Mungu pembeni. Lakini upole wa moyo unamvuta Mungu kupigana upande wako. Na angalia adhabu aliyopata Miriam, aliugua ukoma pale pale. Haruni ukuhani tu ulimlinda kwa muda, lakini baada ya ukuhani kuvuliwa vazi lake kuhani, Mungu akamuua pale pale akafa. Kwa sababu tu walimsema Musa vibaya na dhabihu ilikuwa kubwa. Miriam alikuwa ni dada mmoja, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja na Musa. Haruni alikuwa ni kaka wa Musa. Walikuwa ni baba mmoja, baba mmoja. Lakini Mungu hakuangalia ile ushirika wa damu waliokuwa nayo. Akamtandika Miriam kwa ukoma, akamtandika na Haruni kwa kifo. Kwa nini? Sababu ya upole. Amen. Amen. Haleluya. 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 Biblia inasema katika nyakati za mwisho kwenye Habakuki inasema kwamba maarifa ya Mungu yatajaza dunia kama vile maji yajazavyo bahari. Lakini maarifa na siri za Mungu zimefichwa kwa watu ambao ni wapole peke yao. Zile siri za Mungu zinaachiliwa kwa watu ambao ni wapole peke yao. Wale ambao wanatembea na Mungu katika upole na unyenyekevu wa moyo. Nisomee Zaburi ya 25 mstari wa 14. 25:14, Zaburi 25:14.
Zaburi 25:14.
Zaburi 25:4. Zaburi 25:14.
Nitasoma. Nayo masufuria,
Nayo masufuria. Zaburi ya 25 mstari wa 14.
siri ya Bwana iko kwao wamchao,
Siri ya Bwana iko kwa wamchao,
naye atawajulisha agano lake.
naye atawajulisha agano lake. Usiburudishe kwanza. 25:14 tunasoma na 12 na 13. Nasema siri ya Bwana iko kwa wao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Agano la Mungu ndio limebeba siri zote za Mungu na kuhusu Mungu. Ndio maana alifunua kwa Musa na Musa akamjua kwa umbo lake. Soma mstari wa 12 na 13.
Tasoma. Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua.
Nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia anayochagua.
Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi.
Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Hizo ni ahadi kwa mtu ambaye anasema nena mchae Mungu, maana nani mwenye roho pole, mwenye kumcha Mungu, kumhofu Mungu, kuwa na moyo unyenyekevu mbele za Mungu, na kwa ajili kwamba hufanyi kitu kwa sababu ya mtu, unafanya kitu kwa sababu ya Mungu. Unapo react kwa mtu, react kwa sababu ni mtu, una react kwa sababu Mungu yupo na wewe uko kwa Mungu na Mungu anaishi ndani yako. Akikuuliza kusema baya, una react vipi kwa mtu? Moyo wako una unyenyekevu wa kiasi gani? Anasema siri za Mungu ziko kwa wale wanaomcha Mungu. Hawa atafundisha njia zake, atawafunulia agano lake, ataelekeza maelekezo yake. Anasema wazao wake watairithi nchi. Atakuwa ni moyo wake ni moyo wa kufanikiwa. Ni kwa wale ambao wanamcha Bwana, kwa wale ambao wanampenda Mungu. 25, nisome mstari wa 9. Hiyo Zaburi 25 mstari wa 9 nisome.
Wenye upole atawaongoza katika hukumu,
Wenye upole ataongoza katika hukumu.
wenye upole atawafundisha njia.
Wenye upole atafundisha njia zake. Wenye upole. Biblia inasema hivi, Musa alizijua njia za Mungu. Wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu. Kwa wana wale walikuwa wanajua matendo ya Mungu peke yake, hawakuzijua njia za Mungu. Lakini Musa alizijua njia za Mungu. Kwa sababu Biblia inasema wenye upole atawafundisha njia zake. Maana ndio maana Musa alikuwa hapati stress. Alikuwa akikutana na changamoto anapata jawabu sababu alikuwa anazijua njia za Mungu. Mungu akawa anamfunulia siri zilizofichwa kwake. Wana wa Israeli wao walikuwa wanaona matendo ya Mungu tu vitu vikifanyika, lakini Musa alikuwa anajua namna vitu vinavyofanyika. Kwa wao wanaishia kuona miujiza, ila Musa alienda zaidi akamjua mtenda miujiza na namna ambavyo anafanya hiyo miujiza. Ni wewe unaamua unachagua kukaa wapi. Amen. Mungu hajatuita tuishi kwenye maisha ya kubahatisha, maisha ya trial and error. Ametuita tuishi maisha ya uhakika katika kila eneo la maisha yetu, lakini mpaka kwanza uwe na moyo wa upole na unyenyekevu ndani yako, moyo wa kuwa disciplined, moyo wa kufundishwa. Sikia, the highest level of humility, ni kile kiwango cha juu cha unyenyekevu, ni uwezo wa kufundishwa na mtu ambaye si mkubwa kwako lakini mdogo kwako. Uwezo wa kujifunza kwa mtu ambaye umemzidi, sio aliyekuzidi. Hicho ni kiwango kikubwa cha unyenyekevu. Uwezo wa kumsikiliza na kuchukua ushauri kwa mtu mdogo kuliko mtu mkubwa. Sikiliza, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kupita kwenye maisha kwa sababu gani? Sababu tu tumekataa kusikiliza ambao ni wadogo kwetu na tunataka kusikiliza tu wale ambao ni wakubwa kwetu. Sikiliza, ukienda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 utakutana na habari ya Naamani yule mwenye ukoma. Alipata ushauri kutoka kwa house girl wake wa ndani. Akampa ushauri wa namna ya kusema yupo nabii katika Israeli anafanya moja mbili, ukienda utapata uponyaji. Na yule Naamani akachukua ushauri wake, akaenda kwa mfalme, akaandika barua, akaenda kwa nabii. Nabii naye akampa maelekezo, nenda katika mto fulani, akautaja, ukajichoke mara 7. Akaangalia kiburi kikainuka, akasema kuna mito mingi kule kwetu ni safi kuliko huu. Akasema nenda nikajichoke kule. Na akakataa kurudi kwake, amechukia. Kwanza Biblia inasema nabii akatoka kwenda kumsalimia, akasema nilijua angetoka nje, tukasalimiana, akaniombea, akaniwekea mkono. Yeye ametuma ujumbe. Kwa sababu Elisha hakuonana naye, alituma tu ujumbe. Bwana, kuna wageni. Nani? Naamani. Alikuwa ni boss, jemedari, kiongozi wa jeshi la kipindi kile. Elisha akasema sitoki nje. Akamwambia aende mto fulani akajichoke mara 7. Akasema jamaa, na cheo changu na bosi wangu amenidharau, hajaja kunisalimia, haja kuniombea, amenituma tu. Tena mtu mwenyewe ni mchafu na maji machafu kama nini. Akakataa kwenda. Then mtumishi wake mwingine aliyeenda naye kule akaambia, Bwana, ungeambiwa neno gumu kuliko hili, si ungelitenda? Kwa nini tu usiende ukakubali kujichova? Kwani utakufa? Si uende tu ujichovye, then tuone matokeo. Kwa sababu ya kuchukua ushauri wa watu wadogo chini yake, akaenda akajichovya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya saba. Biblia inasemaje? Alipotoka mara ya saba, ngozi yake ikabadilishwa, ikawa kama ngozi ya mtoto mdogo, ukoma ukaondoshwa. Ni utii kwa watu ambao wako chini yake, sio watu ambao wako juu yake. Kwa hiyo the highest level of humility, the highest level of meekness ni uwezo wa kujifunza, si tu kwa wakubwa waliokuzidi, ila kwa watu wadogo, ukachukua ushauri wao, ukachukua na hoja zao ukazifanyia kazi. Ndio maana nilikwambia kule kwamba vinaungana hivi. Nimetoka Kukwambia force, nguvu ya ufuasi. Nguvu ya ufuasi imefichwa kwenye utii. Usipokuwa mtii kwa mfuasi wako, kwa mtu ambaye wewe ni mfuasi wake, umepoteza. Amen. Hawa watu waliofuata Daudi wale watu 600 walikuwa wamepigika. Si kwamba na Daudi, kilicho Daudi ni mdogo sana. Alikuwa ni mdogo sana. Kwa sababu kaenda kupigana na Goliath mwenye miaka 10 na kitu. Na pale ndipo vita vilivyoibuka kati yake na Sauli. Lakini waliomfuata walikuwa ni watu wazima. Usiseme kwamba mtu mwenye dhiki sio mtoto. Mtoto yeye anachojua nitalala, nitakula, kazi kwa baba yeye hawazi. Hawazi nitakulaje, nitalalaje, nitavaaje. Ukisema mtu mwenye dhiki ni mtu mzima, ana familia. Kwa wale wanaomfuata walikuwa ni watu wakubwa kuliko Daudi. Ndio maana nikakwambia followership, ufuasi uangalie age. Unaangalia meekness, unyenyekevu wako wa kunyenyekea. Amen. Haleluya. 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 Sasa sikiliza. Ni wale tu ambao wanakubali kwamba hawajui kitu. Hao ndio ambao mafunuo ya Mungu yanaachiliwa kwao. Elia pale tuseme mstari kwamba ukisema unajua kitu, wewe hujui neno lolote. Ndipo Korinto alikusomea. Meekness, unyenyekevu wa moyo ni ile hali ya kusema kwamba hapa sijui kitu. Naweza nikajifunza kitu kutoka kwa mtu fulani. Hata kama jambo hili nalijua vizuri, kuna neno moja tu naweza kaliongea na hilo neno likabadilisha kabisa mfumo mzima wa maisha yangu. Kwa hata kama hajui chochote, lakini kuna namna ukimpa sikio la kusikia, Mungu atamtumia kuongea na kitu. Kama Mungu alitumia punda kuongea, kinywa cha punda hawezi kushindwa kutumia mtu ambaye hata kama hana chochote. Ndio maana Naaman, ipo siku Mungu akupa neema tu pale tutajifunza hatua 6 za kupokea muujiza wako ambazo Naaman alizitumia, siri ambayo Naaman alitumia. Kuna hatua kama 6 ambazo Naaman alizitumia kuondoa ukoma na kupata muujiza wake. Kwa ni wale watu ambao wanakubali kwamba hawajui kitu, hao ndio ambao wanapata mafunuo kutoka kwa Mungu. Meekness, unyenyekevu ni nini? Au upole. Tunaongelea Kiswahili tunatumia neno upole, lakini ni zaidi ya upole. Unaenda kwenye hali ya ndani ya moyo ni nini? So, meekness is the ability to submit your incapability and allowing God to supply you with his ability, with his capability. Admitting your incapability and allowing God to supply you his capability. Ni ule uwezo wa kukubali kujinyenyekesha kwa Mungu na kukubali kwamba wewe hujui kitu, huna uwezo, huwezi, na kuruhusu Mungu aachilie uwezo wake ndani yako. The moment unasema una nguvu, hauna nguvu. The moment unasema unajua, ujue hujui kitu. Unasema tu kwamba mimi ninaweza, ujue hauwezi. Ni unyenyekevu wa moyo ni ule uwezo wa kutambua kutokuweza kwako na kumruhusu Mungu aingize uwezo wake ndani yako. Hata katika mambo madogo, na unapima kwenye mambo madogo. Unapima kwenye mambo madogo. Sasa angalia. Wakati Musa, Mungu, Yesu anaenda kuteswa, alimwambia Petro, Petro anasema nitakufa hata pamoja na wewe. Akasema mimi utanikana mara tatu. Akasema sitakukana. Angekubali kwamba ninaweza nikakukana, mimi ni mwanadamu, naweza ikatokea mazingira nikashindwa kuvumilia nikakukana. Angeweza kuwa na ule moyo unyenyekevu na kukubali kutokuweza kwake, Mungu angemsaidia na akamwombea kuweza, akaachilia ule uwezo ndani yake. Lakini hakuweza kukubali, akaamua kukaa kwamba anaweza, na akaenda akamkana Yesu. Akaenda akamkana Yesu. Lakini kama angekubali na kuachilia mwanzoni kutokuweza kwake, Mungu angemsaidia. Mungu angemsaidia. Kwa hiyo ili uwe na moyo unyenyekevu, ule uwewe inabidi uondoke na uingie umungu wa Mungu ndani yako. Amen. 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 Hallelujah. Okay. Ukisoma Filipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka ule wa Na wa 10 na 11. Tunaona na habari Yesu anasema kwamba Biblia inasema kwamba na iweni na nia hiyo hiyo kama ilikuwa ndani ya Kristo, ambaye yeye alipoona ile kushikana na kuwa sana Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Alipoona Mungu kama mwanadamu akachukua namna hali ya utumwa, akawa kama mwanadamu. Yesu akawa mtii hata mauti ya msalaba. Anasema ndipo Mungu alipomwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ambalo kwa jina hilo kila goti linapigwa na vitu vya mbinguni na duniani, na kila ulimi unakiri kwamba Yesu ni Bwana. Ndipo alipokirimiwa jina lipitalo kila jina. Kwa tunaona ni kutokana na sikia unyenyekevu na upole wa moyo ni vitu vinavyoenda pamoja. Hakupewa jina lipitalo kila jina kama hakuwa mnyenyekevu kwanza. Okay, jina la Yesu lilitolewa mara tatu tofauti, na kila lilipotolewa lilikuwa na kazi tofauti. Mara ya kwanza alipewa wakati anazaliwa. Anasema kwamba utachukua mimba, utamzaa mwana, utampa jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Kwa lile jina lilikuja kwa ajili ya ukombozi. Lakini kuwa na mamlaka juu ya mambo yote mbinguni na duniani na chini ya ardhi yalimhitaji awe mnyenyekevu, awe na moyo pole na kuwa mtii hata kufa kwenye mamlaka ambayo imewekwa mbele yake. Anasema ndipo alipokirimiwa jina lipitalo kila jina. Kwa mwanzoni alipozaliwa alipewa jina la Yesu, ile ilikuwa lipita kila jina. Lilikuwa lina uwezo kumuokoa, lilikuwa lina uwezo wa kumtoa mwanadamu kwenye dhambi zake. Ila ilikuwa halina mamlaka ya kumaliza kabisa nguvu zote za adui na kumponya na kuharibu kila kitu cha adui. Ilikuwa haina. Ndio maana hadi alipokuwa mtii akajinyenyekea kabisa, akawa mnyenyekevu hata akawa mtii na hadi mauti ya msalaba. Anasema ndipo kwamba unyenyekevu wake ulipimwa kwanza, ndipo akapewa matokeo ya unyenyekevu wake. Kwa kabla Mungu hajakupa advancement kwenye maisha yako, anapima meekness yako. Kabla Mungu hajakupa hatua kwenye maisha yako, anapima unyenyekevu wako na upole wa moyo ulionao na uwezo wa kujisubmit chini ya leadership ambayo chini ya uongozi ambao upo kwenye maisha yako, wa kanisani, wa nyumbani kwenu na mahali popote pale ambapo unafanya kazi. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Okay. Hiyo ni alama ambayo Yesu ametupa. Na sisi kama wafuasi wake inabidi tufanye ili tupate tuweze kupiga hatua. Mfano mwingine ni wa Joshua. Musa alichagua wazee 70. Na Biblia inasema kwamba akawawekea mikono na sehemu ya roho yake ikaingizwa ndani ya wale wazee. Wakaanza kutenda kazi sawa sawa na Musa, kama Musa alikuwa anatenda kazi. Lakini angalia, ilipofika swala la ukuu, alipewa Joshua, hakupewa Musa. Kwa nini? Ni kwa sababu Joshua kwanza alikuwa ni mfuasi kamili wa Musa. Wale wengine walikuwa wanafanya kazi kwa sababu tu wamepewa position. Ila Joshua, Biblia inasema Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Alikuwa akimtumikia Musa. Biblia inasema Joshua mtumishi wa Musa. Amen. Utasoma Wafalme wa Pili sura ya 3:11. Wafalme wa Pili 3:11. Watu usishike bahasha, kaa kwanza, bado kuna fursa ya tatu. Watu usishike bahasha. Mlipresent mkala muda wangu wa kutosha. Wafalme wa Pili 3:11.
Wafalme wa Pili 3:11 Biblia inasema,
Soma basi wewe, alafu baadaye
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha.
Wafalme wa Pili, sio wa kwanza, Wafalme wa Pili 3:11.
Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu, mtumishi mmoja mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha
Yupo hapa Elisha
mwana wa Shafati, aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake
mwana wa Shafati, aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Akasemaje? Mstari unaofuata.
Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli.
Okay. Yehoshafati akasema neno la Bwana analo huyu. Akapata uhakika baada ya kusikia kwamba alikuwa ni Elisha anamimina maji kwenye mikono ya Eliya. Maana alikuwa akimtumikia Eliya.
Wakati Elisha yuko na Eliya hakuwa ana expect pakubwa, alikuwa anajua. Nyinyi sidhani mfano hawa dada hawa, nyinyi wadada mnafanya kazi za ndani za kwetu nyinyi. Viburi mlivyo navyo havitapeleka popote, vinapeleka kwenye kuangamizwa. Sio kama unanisikia? Biblia inasema hivi, Elisha aliyekuwa anamimina maji kwenye mikono ya Elisha, maji alikuwa anamtumikia. Na Elisha alikuwa kufanya chochote ambacho Bwana wake anamwambia. Sawa? Nyinyi mkipewa maelezo A, mnashika B, mnafanya kama mnavyojisikia, endelee kufanya. Dunia ipo ni duara. Hautapiga hatua yoyote ile. Uko mahali unafanya kazi kwa mtu, jisubmit chini yake. Uwe na moyo unyenyekevu, ukipewa maelekezo fuata, ukipewa masharti shika. Kama huwezi nenda kwenu basi, ndio kutafuta nini hapo? Hapo sio nyumbani kwenu. Haujui unatafutaje chakula, unakula tu. Haujui unapoje bili ya maji, wewe unatumia tu. Na sababu unatumia haki 10 unafungulia tu. Endelea kufungulia. Elisha alikuwa anamimina maji. Sikia, unapokataa kuwa mnyenyekevu na kukubali kuwa chini yao, unapoteza ukuu wako. Na ukipoteza ukuu wako, kuna namna katika ulimwengu wa roho kukubalika kwa watu kunaondolewa, hautakubalika kwa mtu yote yule. Unaenda mahali fulani na kama vile umepakwa kinyesi kwenye uso wako. Ukienda kwa watu wanakukataa, unapoteza kibali kwa watu. Sikiliza, unapomkosea bosi wako, wadada kwanza, nyosha mkono nyinyi, niongee na nyinyi kwanza. Nyosha mkono kama unafanya kazi ya ndani kwa mtu, nyosha mkono hapa. Nisikize kwa makini. Unapokataa kufuata maelekezo ya bosi wako, kinachotokea katika ulimwengu wa roho, usome Biblia yako vizuri. Biblia inasema anaondoa kibali cha kwako, kibali kwa watu. Then anasema Biblia inasema nitawapaka kinyesi Israeli. Mataifa yatakayowatazama wanaona kama mtu aliyepakwa kinyesi. Kila atakukimbia, kila atakukataa. Kwa sababu tu hujataka kufuata maelekezo ya bosi wako. Unapewa fanya hiki, unafanya cha kwako. Si maelekezo utii. Unafanya vitu kwa kukomoa. Unasingizia. Listen to me, ni laana kubwa. Nitakupata wewe na uzao wako, nitakutafuna. Utahangaisha uzao wako kwa laana ambayo hawajawahi kuipata. Hawakujua imetokea wapi. Itafunga mafanikio yako. Biblia inasemaje? Palikuwa na vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi siku zote, lakini nyumba ya Daudi ilizidi kukua na kufanikiwa, lakini nyumba ya Sauli ilizidi kuangamia na kupotea. Ndicho kilichotokea. Ndicho kilichotokea. Unanyimwa nafasi. Biblia inasemaje? Mungu alimnyang'anya mzee Eli nafasi kwa sababu watoto wake wale wawili walikataa kujisubmit, kunyenyekea kwa wale waliokuwa wanafanya kazi hekaluni. Wakawa wanaenda wanachukua hata sadaka zile nyama zilizotolewa wanakula nje ya utaratibu. Wakiambiwa msifanye hivi wanafanya kwa sababu wao wana vifua, wana sauti. Wakiongea hamna ambaye anawaonya, wana viburi ndani yao. Biblia inasemaje? Ninamshusha mwenye kiburi na mkweza yule mnyenyekevu. Sikiliza, una kiburi ndani yako, hufuati maelekezo, niangalieni kwa macho hapa, hautafanikiwa, utakufa maskini. Ukitaka kufanikiwa, jifunze kutii na kuwa mnyenyekevu. Msisumbue sumbue, msisumbue sumbue mabosi wenu. Msiwasumbue sumbue wanaowatunza na kuangalia. Itafika mahali utaanza kuwa na viboko ndani. Muda nitia mimi kesi. Akikusumbua nitie kesi na kuchapa viboko, afu unarudi kufanya kazi. Sikiliza, ili tufanikiwe duniani hapa lazima tuwe wanyenyekevu na watii. Lazima ukubali kuwa mfuasi wa fanya to the dot. Sawa? Musa alikuwa na wazee 70. Biblia inasema kwamba Mungu alichukua roho ya Musa akaiweka juu ya wale watu 70. Na wale watu wakaanza kufanya kazi kama Musa. Lakini ilipofika kwenye swala la nani awe mkuu, Mungu aliwaacha wote 70 waliokuwa na roho ya Musa, akamchukua Joshua ambaye alikuwa hana hata roho ya Musa ndani yake, akampandisha nafasi, akatoa nafasi ya Musa, kwa sababu Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Watu wenye nafasi, lakini Yoshua akatumika. Sikiliza, ile kwamba unafanya kazi mahali haimaanishi kwamba utaendelea kukaa hapo hapo. Ukiwa mwaminifu na kushika hizi forces, hizi nguvu zinatenda kazi ndani yako. Nimekwambia mwanzoni, force ni nguvu ambayo inaweza kubadilisha mtu motion na position. Itabadilisha mtu nafasi na mwendo wake na mahali, itakutoa mahali pamoja kupeleka mahali pengine. Hizi ni nguvu ambazo zinakaa zinaingia ndani ya mtu na kumfanyisha Mungu anaziachilia baada ya kuwa umetii vigezo. Sio kama tumeelewana?
Eh? Tunaenda pamoja. Ya mwisho. Nguvu ya msaada. Nguvu ya msaada. Sio? Umechoka? Kwa tuendelee. Si ndio? Nguvu ya msaada. Nguvu ya msaada. The force of help. Si msaada, si ni kusaidiwa, nguvu ya msaada. Au nguvu ya kusaidiwa. Nguvu ya msaada. Kwa nyumbani kwako utasoma Mithali sura ya 6. Okay.
Mithali
Mithali 6:30 na 31.
6:30, 31 nitasoma. Watu hawamdharau mwivi akiiba ili kujishibisha iwapo aona njaa, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake.
Okay. Mwizi akipatikana analipa mali saba mara saba na atatoa mali yote nyumbani mwake. Kwa hiyo kumwibia mtu kuna adhabu. Kumwibia mtu kuna malipo. Kama kumwibia mtu kuna malipo, kuna malipo, vipi kumwibia Mungu? Na Mungu hafichiki. Sababu anaona kila mahali na anaona kila upande na anamuona kila mtu. Kwa the moment mara tunapomwibia Mungu, Mungu anajua kwamba nimeibiwa hapa. Na kama kuiba kuna adhabu, uwe na uhakika ukimwibia Mungu una adhabu kubwa sana. Amen. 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 Na hakuna namna ambavyo unaweza kumwibia Mungu na Mungu asijue. Si ndio? Na ndio maana kusoma kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9, Malaki 3:8 na 9 inasema kwamba mtu ambaye anamwibia Mungu amelaaniwa kwa laana. Anasema mmelaaniwa kwa laana ninyi ambao mnamwibia Mungu. Sawa? Kwa hiyo ni hatari sana. Ni hatari sana. Ni hatari sana sana kumwibia Mungu. Sasa angalia, wizi mkubwa ambao tunafanya si ongelea kwa sadaka, wizi mkubwa pia ambao tunaofanya ni wizi wa utukufu wa Mungu. Wizi wa utukufu, tunamwibia Mungu utukufu kuliko maelezo, na ni laana kwa mwanadamu pale ambapo anamwibia Mungu utukufu. Ukisoma Isaya sura ya 42 mstari wa 8 utaona kwamba Mungu analinda na Mungu ni mwenye wivu na analinda utukufu wake. Na anasema kwamba mimi ni Mungu, sishai utukufu wangu na mwingine. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo, kwa sababu hashai utukufu wake na mwingine, ni hatari sana kuiba utukufu wa Mungu. Ni hatari sana kuiba utukufu wa Mungu. Ni hatari sana kuiba utukufu wa Mungu. Ukisoma Biblia yako utaona Yesu alikuwa siku zote anasema, mimi siwezi kufanya neno lolote isipokuwa lile ambalo nimelisikia kwa Baba yangu. Kila ambacho Yesu alikifanya, alipeleka kila kitu kwa baba yake. Hakupeleka kwake mwenyewe, alipeleka kila kitu alipeleka kwa baba yake. Kwamba alikuwa ana admit, anakubali, anakiri kwamba mimi kama mimi sina uwezo, siwezi kufanya lolote, siwezi kufanya chochote, sina nguvu ndani yangu isipokuwa Mungu ndiye ambaye ananiwezesha. Uwezo wa kutambua kusaidiwa na Mungu kwenye maisha yako kwako, kila kitu cha kwako. Uwezo wa kutambua kwamba huyu ndiye Mungu amenisaidia. Okay, hata kuvaa kiatu, usione kama ni nguvu zako, ona ni Mungu alikusaidia kuvaa hicho kiatu. Hata kuongea tu, kuna watu ukienda hospitalini hadi leo hawezi kuongea. Sio kwa hawezi kuongea, ni kwa sababu wamepata shida waongee. Hata ile kuvaa tu, uwezo wa kuvaa. Sikiza, kuna mtu ambaye anaweza akawa anaumwa, hata kujivalisha nguo hawezi. Hata kujipeleka chooni hawezi, lakini unakiri kwamba ni nguvu zako. Maana ni unamwimbia Mungu tukufu. Ni uwezo wa kutambua kusaidiwa kwenye mambo madogo madogo kabisa kwamba huyu ni Mungu amefanya. Huyu ni Mungu amefanya. Huyu ni Mungu amefanya. Lazima ukubaliane kwamba Mungu ametenda kitu kwenye maisha yako, hata kama ni mambo madogo madogo sana. Nisome Wathesalonike wa kwanza 5:24.
Wathesalonike wa kwanza 5:24. Biblia inasema,
Wathesalonike wa kwanza 5:24.
yeye.
Ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Ndugu, tuombeni.
Yeye ni mwaminifu ambaye amewaita naye atafanya.
Naye
Sasa angalia, chochote kinacho unamtumainia Mungu, Mungu anapeleka uaminifu wake na anatenda. Lakini unapomwibia Mungu, unapokataa kutambua ushirika wa Mungu kwenye maisha, mambo ya kwako, hata kama ni madogo madogo, anakaa pembeni. Ili Mungu ashiriki mambo ya kwako makubwa, lazima umpe nafasi ya kutambua kwamba ameshiriki kwenye mambo madogo pia. Isije katokea ukasema kwamba hizi ni kwa nguvu zangu, wala ni kwa uwezo wangu, ama kitu kama hicho. Nisoma Wakorintho wa pili 4:7. Wakorintho wa pili 4:7. Ndio maana hautasikia hata siku moja kwamba hapa tunasema kwamba sisi tumefanya hiki, ni Mungu amefanya. Anachokifanya ni nini? Anapokuita umtumikie, anapokupa wazo la kitu fulani, anapokupa kiu ya kufanya jambo fulani, kwamba anakuchukua unaenda pale, then yeye anaachilia uwezo wake ndani yako wa kuweza kufanya lile jambo. Ni sawa sana simu. Simu bila chaji haifanyi chochote. Lakini ili uweze kuangalia na kufanya vitu vingine vile, inahitaji chaji, lakini pia inahitaji bando internet. Simu kama simu haipeleki kugoogle vitu, ni ile internet iliyomo ndani, ile bando liloweka uliojiunga ndio linakupa uwezo wa kufungua vitu na kusoma. Ile chaji ambayo ulichaji simu, ile nguvu ya umeme iliyoko ndani ya simu ndio inakupa, ndio inaipa simu uwezo wa kutumika. Sasa unapofika mahali kwenye mambo madogo madogo, unatambua kwamba ni mimi, ni mimi. No, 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 sio wewe. Biblia inasema hivi kwenye Yohana 5 ile nani sura 15. Inasema hivi, sura 15 inasema hivi, pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Lolote lile. Hata kuongea, hata kuwaza, hata kutazama. Pasipo Mungu huwezi kufanya jambo lolote. Wakorintho wa pili 4:7.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si
Ya uwezo iwe ya Mungu. Tuna hazina hii ya vyombo katika vyombo vya udongo. Sawa? Ili
adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu,
adhama kuu ya uwezo. Ile ya uwezo maana ni power, ni nguvu. Kiswahili kinatumia neno uwezo. Nguvu iwe ya nini? Ya Mungu. Lakini vyombo vinakuwa ni vya nini? Ni hazina ya vyombo vya udongo, lakini nguvu ni ya Mungu.
wala si kutoka kwetu.
Wala si kutoka kwetu. Kwa hiyo kujisifu kwa chochote kwamba nimetimiza hivi, nimefanikiwa hivi, nimepiga hatua hii, nimefanya hivi, sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Sikiliza. Yesu alikuwa amepanda punda, anaenda, si ndio? Wamesema wakaja watu wakatandika matandiko, wakapiga na matawi ya sema hosana hosana, wewe wakaimba pale. Ungekuwa ni ujinga kwa yule punda kuanza kudhani kwamba wamemtandikia yeye, kwamba wanamwimbia yeye. Ungekuwa ni ujinga kwa yule punda. Lakini kwa sababu walikuwa wanaimba si kwa sababu yake, kwa sababu ya yule aliyembeba. Ndio, na baada ya Yesu kuondoka hakuna mahali pengine popote pale ambapo punda aliimbiwa. Kwa chochote, accomplishment yote ile ambayo imetokea kwenye maisha yako au hatua yote ambayo umepiga, si kwa sababu ya uwezo wako wala kwa nguvu zako, ni neema ambayo Mungu amekupa. Sikiza, wapo watu wengi ambao wana uwezo wa kufanya kama cha kwako, ila Mungu hajawapa, hajafunua mlango au hajaiona. Kuna fursa ambayo Mungu amefungia, umekupa, umepata wazo. Okay, unawaza kwamba huyu kapata wazo la juice. Huyu kapata wazo la kupika chapati. Kwa nini kapata wazo la juice? Huyu kapata wazo la kupika vitumbua, kwa nini sio chapati? Kila mtu Mungu anamgawia mahali sehemu sehemu. Ndio maana hatuwazi sawa. Na hatuwezi kufanana, na hatuwezi kufanya vitu sawa. Ile kwamba amekupa neema kuwaza jambo na kulifanya na likafanikiwa, uwe na uhakika ni neema ya Mungu imeachiliwa kwako. Ndio maana shuleni tusome masomo sawa. Utasoma somo hili, na somo hili, na somo hili. Ndio maana somo hili haulielewi kama somo lingine, haupendi hili somo kama lingine. Ni mtu yule yule, tuna mioyo sawa, tuna size ya ubongo sawa, tuna seli na nguvu inayotoka kwenye ubongo ni sawa. Ila namna Mungu anavyotupa ni tofauti tofauti kwa malengo ya kwake tofauti tofauti. Sisi tunatumika tu kama chombo. Nguvu ni ya Mungu wala si ya kwetu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Unapoamua kwenda kushona nguo, kuna vitambaa vya rangi nyingi na mishono ya aina nyingi. Wewe mshono uliochagua, kwa nini uchague kama mwingine aliochagua? Ni kwa sababu ndani yako Mungu amekupa neema ya kutambua hivyo na kupenda hivyo, sio sawa na mwingine. Hatufanani.
Kwa kila kitu kwenye maisha ya mtu ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana kule tumesema mtu asijivune kwa chochote. Ukijivuna jivune katika Bwana. Ukijivuna jivune katika Kristo. Amen. Haleluya. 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 Kwa hiyo utukufu wote na heshima zote ni za Mungu peke yake. Ni za Mungu peke yake. Amen. Haleluya. Ukisoma kwenye Luka sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 9. Luka 5:1 hadi 9, ukisoma pale utakutana na wamefika mahali Mungu anamwambia Petro, nenda kaweke. Ukiangalia Petro alikuwa amevua samaki usiku kucha hajapata. Mchana Yesu baada ya kuhubiri anamwambia nenda toka nyavu zako vilindini. Walivua samaki mpaka nyavu zinataka kukatika. Petro alikuwa ni mjinga kusema kwamba ni kwa nguvu zake, sababu kwa nguvu zake amepiga usiku kucha hajapata hata mmoja. Ila nguvu ya Mungu ilipoingia ndani kumuonyesha kwamba si kwa uwezo wa mtu wala sio kwa nguvu ya mtu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana, ninakusaidia. Mchana kweupe, kinyume na utaratibu, weka nyavu na samaki wakaingia. Akapata nyavu nyingi sana. Petro alikuwa ana kampuni ya uvuvi. Mungu aliingia ndani akamsaidia kwenye kampuni yake. Ilipopata hasara, anafanya kazi, ana mitambo, hana biashara kuingiza sokoni, wateja wanamsubiri. Mungu akaingia kati akamwezesha. Nguvu ya Mungu iliingia na kumfanikisha. Hiyo inatupa picha gani? Kwamba lolote tunalolifanya ni neema Mungu inaingia ndani kutufanikisha. Amen. Amen. Juzi simu yangu iliharibika Jumatatu, tuenda mahali fulani hivi na wife. Tulivyoenda tumeingia tu mule, tukakuta kuna miungu hii miwili. Mmoja ameweka anatazama mlango, mwingine kwenye ofisi zao, miungu kabisa. Na wameweka hata wafichi, wameweka wazi. Juzi Jumatatu. Si tunaenda kwa Jumapili. Jumatatu tulienda. Jumatatu juma ngapi? Jumatatu. No. Jumanne. Hiyo Jumanne. Na ile kampuni inafanya vizuri. Na ni kampuni ambayo simu zake zina bei kweli kweli. Iko pale miwili. Mmoja mkubwa mwingine mdogo. Na kuna namna amepamba na amewekea taa hazizimiki muda wote. Na kuna moja yani okay, kuna vitu vingi. Na unaweza kutambua ni roho gani inatenda kazi, sababu kuna vitu wameweka pale ambavyo vinafanya kazi pale kwa ile miungu masaa 24 havikatiki. Tumetoka pale tunaenda Kariakoo, tunaenda kutafuta sahani za kutumia siku ya leo. Tunaingia kwenye duka moja kubwa lina vyombo Kariakoo kubwa, wameliweka pale. Kwenye lile duka kuna mungu wa kwao wamemweka pale kwenye kaunta, kwenye mlango wamemweka live, wala wafichi. Sisi tumeingia pale, tunaharibu nini nini, tunacheki vyombo, tunauliza na nini na nini, biashara zinaendelea. Akaingia mama mmoja wa Kichaga akawaambia, nyinyi wa Mungu mmemtoa wapi? Hata sasa kwa akawaambia kabisa, kwa mbona mweke na Mungu wenu kabisa hapa hapa. Sisi hatuna miungu, akataja kabila lao, wakawa ni kabila. Sisi kwetu hatuna miungu ya namna hii. Nisamee nishataja kabila mwanzo nilipitiwa. Bwana Shio, Bwana Musa. Amina, amina. Amina. Ni kawaida, yani ndio kile kabila kuna wachawi tu na waganga, hata siku tu wapo. Wapo naruka, wapo naruka, wanaruka mvua. Tulikuwa kwenye sherehe moja pakawa kuna waganga wawili wa mvua. Mmoja amepewa hela ili azuie mvua isinyeshe, mwingine hajapewa hela. Kwa anataka mkomoe yule ambaye alipewa hela ili mvua inyeshe. Waone kwamba ameshindwa. Waanza kupimana nguvu. Pimana nguvu, pimana nguvu. Mvua inakuja unazuia, mvua inakuja unazuia. Mmoja akasema isiwe shida. Ngoja nikutandike usingizi ulale ili usinisumbue. Kwa yule alikuwa amepewa hela kuzuia mvua, ana nguvu kuliko yule ambaye anakwenda kuivuta. Akamtandika usingizi pale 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 kwenye kiti, tunaona live hivi maji. Akasinzia pale pale mpaka sherehe ikaisha na mvua ikunyesha. Kwa hata kwetu vipo. Kwa usishangae, yani ndio Tanzania hii, ndio Afrika. Sasa yule mama akaanza kuwachenjia. Hii miungu ya Kichina. Wamewapa vyombo vyao, wamewapa hapa na miungu yao ili wasaidie. Na ile Mungu limekaa pale linafanya hivi mlangoni. Serious. Kama nadhani hata kesho ndio upeleke.
Walimeweka pale mlangoni linaita watu. Sasa na lina kabla yote nafanya hivi, ndio mnavyoita wateja. Ndio mnavyoita wateja, limekaa sana liko hivi muda wote. Wameliweka pale, wamelipa na wanaliheshimu kweli kweli. Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu kilichomfanya Petro akaweka nyavu mchana na akapata samaki sio ujuzi wake, sio utaalamu wake, ni nguvu nyingine ya Mungu katika Mungu roho iliyoingia kumfanikisha. Sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 8:18 kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sawa? Kwa hiyo katika mambo ya kwako kabisa ya kimaisha, ukiwa umepiga, ukiwa umefanikiwa, wewe unahakika ni nguvu ya Mungu. Sikia, hakuna mwanadamu ambaye akafanikiwa akapiga hatua bila nguvu ya kiungu kumfanikisha, hayupo, hayupo. Ndio maana wale watu wanajiona sababu hawana Mungu wa kweli, wanakuwa kutafuta miungu mingine iwasaidie kupush mambo ya kwao. Ndio maana japokuwa na duka na ni kubwa, liko Kariakoo, kubwa kweli kweli, lina kila aina ya chombo, lakini lazima awepo mtu ambaye anaita. Kuna nguvu nyingine ambayo inawashawishi watu na kusema ndani ya mioyo yao, njooni, njooni, njooni. Ndio maana wengine wanapeleka watu kule kwetu tunaita vitunge. Ni nini sasa? Misukule. Wanamgeuza mtu msukule na mweka labda dukani aite awafanyie shughuli wafanikiwe kwenye maisha yao. The force of help, nguvu ya msaada. Lazima ujipe kutambua msaada wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye kila jambo unalofanya, ili ile nguvu sasa Mungu aidhihirishe wazi. Unapomwambia Mungu bila wewe siwezi chochote, unamwambia Mungu hata kupumua ni kwa neema yako, hata mapafu yangu japo sioni ile kupump ni kwa neema yako, ni nguvu yako, ni msaada wako, kila kitu kwangu ni wewe Bwana, sina chochote kwa uwezo wangu. Mungu anaona umetambua, na sababu anapenda sifa na anapenda kuabudiwa na anapenda kutambua kwamba unatambua kwamba ni yeye. Ukishafanya hivyo, Mungu anafungua milango kwako na anaanza kufanikisha na kupeka hatua nyingine. Hizi ni baadhi ya nguvu za kufanya upande juu kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Ndio maana Daudi na jeshi lake lote siku zote walikuwa wanatambua ukuu wa Mungu kwenye maisha yao na kwenye kila kitu ambacho Mungu anasaidia. Ndio maana ile wafalme, ndio maana ile Samueli wa kwanza ile sura ya 6, baada ya Daudi analeta sanduku Yerusalemu, mke wake Mikali alipomcheka kwamba ona mtu mzima unacheza mpaka ngozi inavuka mbele ya watu wako, alimwambia ni kwa sababu ya Mungu ambaye alinichagua akanifanya kuwa mkubwa na kuliko nyumba ya baba yako. Anasema kwake nitacheza na kwake nitakuwa mdogo, ila kwa watu wangu nitakuwa mtu mkubwa. Akamwambia kwamba bila Mungu mimi siwezi kufika hapa. Isingekuwa Mungu nisingekuwa hapa. Alinitoa kwenye kuchunga kondoo akaniweka hapa. Ndio? Wengine alitutoa huko sehemu ya palipo Kanyamahela. Akatufikisha hapa saizi tulipo. Sawa? Pengine alitutoa labda huko tuko ovyo ovyo, lakini ametufikisha hapa tulipo ni kwa neema ya Mungu peke yake. Mfano, isingekuwa Mungu ungekaa hapa. Nitakuwa mimi ni mpumbavu nikisema kwamba tumeweza kwa nguvu zetu, kwa nguvu zetu sisi tutakuwa ni wajinga namba moja. Sababu ni Mungu peke yake ambaye anasema na moyo wa mtu na moyo wa mtu na kumpa na kutupa kibali sisi kwenye macho yake na kwenye moyo wake kwamba hapo naweza nikakaa nikapata kitu. Hivyo hivyo unavyofanya ndivyo ambavyo Mungu anafanya na kwako na kuongeza hatua za maisha yako. Unataka Mungu, sikiza nikwambie, ngazi ya kufika juu ni kujishusha chini na kutambua kwamba ni Mungu peke yake na unyenyekevu peke yake. Usisahau siku zote hizo four star. Nguvu ya ufuasi, nguvu ya unyenyekevu na upole, nguvu ya msaada. Mungu abariki sana. Amen.